Lastborn, mechi ya pili na huku wakati wewe tayari una zawadi ya magoli mawili, sio zawadi, uliipambania na ukaipata. Mechi unaiangalia ikiwaje, lakini hamasa kwa mashabiki ikoje?
Ya mechi kama mechi ni mechi ambayo bado haijaisha. Unajua, when it comes to CAF competition hatukuwahi kuwaga na mechi nyepesi. Unaposikia leo Yanga anaenda kwenye mechi ya mashindano ya CAF, leo Azam wanapoenda kwenye mashindano ya CAF, sio mechi nyepesi. Mimi nakwambia hata aje Dar City, aje nani kwenye mashindano ya CAF, hautapata mechi nyepesi. Kwa sababu gani? Mashindano ya CAF ni mashindano ambayo yanakutanisha vilabu mbalimbali ambavyo kwenye mataifa yao aidha vimechukua FA au aidha vimeshinda ubingwa au vimemaliza nafasi zile mbili za juu mpaka tatu. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu mpinzani unaenda kukutana naye. Kuwa na matokeo ya 2-0 away hayahalalishi kwamba wewe Young Africans umeenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. That's why kuna dakika 90 za kule Rwanda na this time tunaelekea kwenye dakika 90 za hapa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo na imani kama mwalimu, wachezaji wa Yanga, viongozi na sisi mashabiki tutachukua mchezo huu kwa ukubwa zaidi. Tunaenda kupata chochote kitu kabla ya kuiona Yanga ikienda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kusema mechi imeisha, haijai kuwa mwisho mpaka iwe mwisho. Mpaka mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga wameenda katika hatua ya makundi. Aidha mpaka nione filimbi ya mwisho ya muamuzi pale Azam Complex Chamazi kwenye majira saa 3 usiku Chamazi, ndo nitajua Yanga tumeenda katika hatua ya makundi. Lakini as long as bado mpira hujachezwa, siwezi nikajiashua. Naweza nikajipa asilimia 80, okay fine, tunaenda kwa sababu tuna uongozi wa magoli mawili. Lakini kusema 100 ni uongo. Anything kwenye football kina happen. Simba ashashinda 2-0 away dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wote tunajua kilichotokea hapa Benjamin. Simba alishai kupata matokeo ya draw pale Msumbiji dhidi ya UD Songo, kaja hapa tunajua kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu mpira wa miguu, as long as ni CAF competition, ni mechi yote ya CAF, ni mechi yenye ushindani, lazima uiheshimu. Watu wametoka kushinda vitu kwenye nchi zao. El Merreikh yuko kwenye mashindano yao kwa sababu ameonyesha kitu fulani kule Sudan, kwenye ligi ya Sudan. Kwa hiyo tunaheshimu, tumeshinda magoli mawili away, tunakuja kuangalia katika kiwanja cha nyumbani tutatafuta kitu gani. On aggregate tutaangalia itakuwaje, ndio tutaenda katika hatua ya makundi au la. Kwa hiyo tukienda inshallah, tusipoenda pia ni hewala, ni part ya football.
Labda pengine ile kauli ya kwa Young Africans alikuwa ni mtu wa kutoa back, yani kwamba akipigwa ndo anashinda nyumbani. Huenda kuna namna inawatetelesha mwaka huu, kwa sababu nakumbuka mwaka uliopita, amini msimu ambao umemalizika kwenye CAF Confederation, Young Africans ameonyesha ubora mkubwa huku akiwa akifungwa akija nyumbani ndo anatisha zaidi. Labda pengine ile kauli bado mnayo mpaka saizi ama hofu hamna tena mpaka saizi?
We depend on football history. Kama msimu, kwa sababu unajua tukio lolote la football lazima urejee matokeo ya nyuma, historia. Tulipokusikia tumepangiwa na El Merreikh ya Sudan, tulijikumbusha kwenye miaka ya nyuma katika mechi tatu hatukuwahi kushinda. Wametufunga mbili, tumedraw moja. Kwa hiyo tunaheshimu historia katika mpira wa miguu, lakini lazima uangalie current situation ambayo uko nayo kama timu ya mpira wa miguu. Yanga ni timu ambayo tuko nayo sasa hizi iko katika performance ya juu tokea hata pengine Yanga imeanzishwa. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye quality kubwa sana. Tuangalie historia, japokuwa tunaheshimu historia kwenye mpira wa miguu, na imani ni mechi ambayo bila hata kuangalia kwamba Yanga last season tulikuwa tunashinda away, nyumbani tunakuja tuna draw. This time tutashinda nyumbani na away tutashinda kama tulivyoshinda kule Rwanda dhidi ya El Merreikh. Na imani El Merreikh atakuja hapa akiwa offensively kwa sababu hana cha kupoteza. Ashafungwa magoli mawili akiwa katika neutral ground ambayo ni nyumbani, atakuja kufunguka kutafuta chochote kitu. Yanga tutakuwa more sana defensively katika kipindi cha pili kwa sababu dakika 45 zitapotamatika pale Azam Complex Chamazi, mentality za wachezaji mpaka kocha mpaka viongozi na mashabiki tuliokuwa kiwanjani, tunataka kuiona Yanga inaenda katika hatua ya makundi. Watakuwa tayari wana advantage na magoli mawili. Kwa hiyo watataka kulinda uongozi wakati muda hao wenzetu watakuwa offensive kutafuta magoli. Kama watapata moja, Yanga lazima tutawajibu, tutataka kutanua uongozi wa magoli. Tupate la tatu on aggregate au tutafute la tatu na la nne na la tano kama itawezekana, lakini kusema kwamba wao watakuja offensively kwamba sisi tutabaki nyuma kuzuia tu. Unapozuia dakika zote 90 una assure kwamba hautafungwa. Kwa hiyo dakika za kwanza za 45 zile tutakuwa tunatafuta chochote kuongeza kutanua uongozi, lakini kama hatutapata chochote kitu kipindi cha pili tutakuja kuzuia magoli yetu ili kuiona Yanga inaenda katika hatua ya makundi. Ni muda mrefu umepita, pengine Lina hajazaliwa, mimi sijazaliwa, ndo mara ya mwisho Yanga kwenda katika hatua ya makundi. Unaiongelea miaka 25, miaka 25 ni miaka mingi sana. Kwa hiyo vichwa vya wachezaji wa Yanga, viongozi mpaka sisi mashabiki ni kuona hii Yanga yenye climax ya juu, yenye performance ya juu pengine kuliko zote inaenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Last season tumetoka kwenda katika kombe la shirikisho, tumecheza mpaka mchezo wa finali wa mwisho. This time tunataka tuhamishe zile rekodi kuzileta katika ligi ya mabingwa, na inshallah panapo majaliwa naiona Yanga katika hatua ya group stage kivyo vyote vile.
Mentality ya uongozi wa Young Africans kusema kwamba kauli mbiu yao ni mwaka huu kufika kwanza makundi, pengine haiwavunji moyo mashabiki wa Young Africans na wewe ukiwemo lastborn kabisa wa Young Africans?
Kwenye football kila kitu ni transformation.
Hawezi ukaja na timu yako wewe ambayo hata last season imeshindwa kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, eti uje leo useme unataka kwenda kucheza nusu finali, robo finali. Kwenye mpira lazima uwe na gradual changes, utoke stage moja kwenda stage nyingine. Yanga tulikuwa tunaishia katika hatua ya preliminary round, tumefungwa na Rivers United. Msimu unaokuja tukawafunga wale Zalan, tukaenda kucheza na Hilal ya Omdurman wakatufunga. Kwa hiyo tulitoka katika preliminary round tukaja kwenye first round. This time tunataka tutoke kwenye hiyo first round, tuje kwenye nini? Kwenye group stage. Kwa hiyo mpira ni transformation. Hata tulivyofika finali kombe la shirikisho barani Afrika haikuwa mategemeo wala haikuwa target zetu. Target ilikuwa ni katika hatua ya makundi. Kilichofuata ni wachezaji walitupa misingi mizuri ya vipaji vyao na kutafuta exposure nyingine mpaka wakajikuta wako finali. Okay fine, tumesema tufuzu basi kwenye kundi tumalize hata wa pili, tukajikuta tumemaliza wa kwanza. Tunaenda kucheza mchezo wa robo finali dhidi ya Rivers United. Tunaenda kulipa kisasi, tukajikuta kisasi tumelipa home and away. Tumeenda nusu finali. Marumo wale wako hivi na hivi wamewachezea Farabati vizuri sana. Hey, tukajikuta tumeshinda mechi zote mbili dhidi ya Marumo. Tukakaa kidogo sisi finali dhidi ya USM Alger. Hey, tumefika finali, wenzetu wamechukua ubingwa kwa aggregate, tulikuwa tuko sawa in favor kwa goli la ugenini kwa Mwarabu akachukua ubingwa. Kwa hiyo ile yote ilikuwa ni positive tu exposure za wachezaji wa Yanga, lakini mategemeo yalikuwa ni katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hata mimi leo ukiona Yanga hii au Simba ile pale imeenda katika hatua ya makundi na imechukua ubingwa wa CAF, ujue sio mipango, ni fluku. Kwa hiyo hata finali naweza nikasema tulifika kwa fluku, japokuwa wachezaji nao walikuwa na viwango au kama wanavyodai kwamba tulikuwa tunakutana na timu ambazo tunaweza kumenyana nazo. Kwa hiyo naheshimu kwanza kila stage kwenye mpira wa miguu. Kama tutafika hatua ya makundi, lolote litapotokea, tukimaliza wa mwisho, tukimaliza wa kwanza, tutakuwa tumeshatimiza lengo letu, kwa sababu malengo yetu ya kwanza ni kuishinda hii mechi, kuiona Yanga inacheza katika hatua ya makundi ambayo imeimiss miaka na miaka karibu 25 as we speak. Kwa hiyo ikitokea tumeenda ni mbali zaidi, inshallah tukiishia katika hatua ya makundi au tusipofuzu pia ni part ya football. Wanasemaga anything kwenye football kina happen. Jwaneng Galaxy ashafungwa mbili kwake, akaja kwa Mkapa akafanya jambo. Saa Yanga kupata matokeo 2-0 kule Rwanda haihalalishi kwamba sisi tumeshaenda katika hatua ya makundi. Wenzetu wanaweza wakaja kitu wakataka kutuonyesha kitu, tukajikuta tumetoka kwenye mashindano. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uheshimu kitu kwenye mpira wa miguu. Mpira unadunda dakika 90, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuniambia Yanga Africa this season na tuende katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nia tunao, uwezo tunao, kila kitu tunacho.
Sasa Young Africans kama mnavyofahamu kwamba amini last born Young Africans kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu hamna CAF Confederation. Kombe mlionalo ni ile ile moja. Maombi yako pengine ni yapi kuiona timu yako ikienda kukupa furaha zaidi?
Ya kwanza on advantage, tukiacha hizi story zote. On paper tuna advantage, tuna magoli 2-0 tumeyapata kule Rwanda. Wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, Engineer Hersi atatuambia nini sisi wananchi kwamba this season tumeshindwa kwenda katika hatua ya makundi? Tunasemaga the last mistake is the best teacher of your life. Ile mistake tulioifanya dhidi ya El Hilal ya Omdurman last season tumeitumia vipi kama mwalimu kuelekea hii mechi? Mpinzani ni yule yule. Yule ametoka Sudan, El Merreikh ametoka Sudan. Mpinzani yule yule kwenye mazingira yale yale, tushinde kuqualify itakuwa ni uongo. Wachezaji wa Yanga wana mentality ya kuiona Yanga yao inaenda katika hatua ya makundi. Dickson Job, Kibwana Shomari, kina Shoaboy, kina Mudathiri wametoka kuandika last season rekodi ya kuipeleka Yanga hatua ya finali kombe la shirikisho barani Afrika. Wametoka tena kuweka rekodi kwenye timu ya taifa kuivusha kwenda katika AFCON kule Ivory Coast mwakani. This time wanataka tena kuweka rekodi kwenye ligi ya mabingwa, wanataka waje wakumbuke vizazi na vizazi. Tunaposema Shoaboy, Jobu na Kibabage wameipeleka Yanga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambao walikuwa wameimiss miaka 25. Ni part ya rekodi. Kwa hiyo wao kwenye vichwa vyao mentality ni kutafuta rekodi juu ya rekodi juu ya rekodi, na imani wanataka Engineer Hersi yule pale anataka baadaye akumbuke kwamba Yanga kipindi naiongoza nilipeleka katika hatua ya makundi ambayo ilikuwa haijaenda miaka 25. Kwa hiyo kila mtu anatafuta rekodi. Mimi mwenyewe myself natafuta rekodi. Kwanzia nimezaliwa sijawahi kuiona Yanga ikienda makundi. Nitapata inakuwa na mimi ni sehemu ya story. Bwana, ile Yanga inayoenda katika hatua ya makundi ya 2023-24 nilikuwepo Azam Complex Chamazi, mechi ikimalizika kwenye aggregate labda 4-0 au 2-0, nikaiona Yanga inaenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kila mtu ana rekodi kwenye timu, kuanzia kocha, wachezaji, viongozi mpaka mashabiki. Ni hali ya juu. Tumeamua kuifanya hii siku kuwa ya Stephane Aziz Ki Day tukiwa na maanisha moja. Lengo mama ni hili ni moja. Tungeweza kusema ni siku ya Kibabage, siku ya Pacome. Tumemvalisha uhusika wa ile siku Aziz Ki kwa sababu tunajua umuhimu wa Aziz Ki. Mimi saizi hapa siwezi nikawa off mic au on mic na kuelezea kukuaminisha ubora wa Aziz Ki. Aziz Ki asha prove siku nyingi sana kuanzia akiwa ASEC Mimosas, kila mtu anajua ubora wa Aziz Ki. Tumempa uhusika kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akawa na zile funguo za kufungua Yanga yale malango ya kutokwenda katika hatua ya makundi. Last season ndo huyu huyu Aziz Ki aliyefungua malango ya Yanga kwenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. This time tunataka tuione ile Yanga ya Aziz Ki kwenye miguu ya Aziz Ki, Yanga tuende katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu huyu Aziz Ki wa kombe la shirikisho tumemtumia kwenda katika hatua ya makundi Kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, na tuna imani kwenye miguu ya Aziz Ki lolote jambo latokea. Tulitoka kwenye Max Day tukaona Max siku yake ilienda vizuri, tuliingia kwanza uwanjani nadhifu, tumechomekea. This time tunaingia na vinjunga vyetu, tunataka tumuone Aziz Ki akimjibu Max. Max alitoa assist moja na magoli mawili. Azizi atataka kujibu kitu kwa Max, atakuja hata taasisi atakuwa na mchezo mzuri. Mwisho wa siku tunaiona Yanga inaenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo na upongeza uongozi wa Yanga, ungeweza kuchukua mchezaji mwingine, lakini umeheshimu ubora wa Aziz Ki, historia ya Aziz Ki last season kwenda katika hatua ya makundi, goli lake dhidi ya klabu Africain kule Tunis. This time tumempa ule ule uhusika katika mazingira ya mashindano ni yale yale, lakini level tofauti. Kule shirikisho, huku klabu bingwa, na tuna imani Aziz Ki atatupa jambo lolote pale Jumamosi Azam Complex Chamazi.
Shukrani sana Lastborn.
Shukrani sana.
Okay, bwana ni Lastborn wa Young Africans na mimi naitwa Tony Alex ambaye amekuletea hii hapa kutoka hapa Kinondoni. Nyuma ya kamera yupo Salum. Asante sana, endelea kutazama na kufuatilia Bwigane TV. Bye bye till next time.